Na uweze kuelewa kuna mahali Mungu hatakupa kutulia, hatakupa kutulia. Umepita geti la kwanza, unamsifu Mungu na kumtukuza Mungu, sawa, lakini kuna geti lingine linakuja. Wana wa Israeli walitoka geti ya Farao wakakutana na geti la bahari ya Shamu, ilibidi lazima wapite. Walitaka kukata tamaa, walitaka kurudi. Mungu akasema, subirini muone wokovu wa Bwana, ninyi mtatulia, songa mbele. Musa, songa mbele. Na Mungu akapasua maji na akatengeneza njia pasipokuwa na njia. Na watu ambao wanasema Mungu hawezi kukufungulia njia kwa sababu ya hali ulionayo, hawamjui aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Hawamjui kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiyo aliyekutengeneza, ndio anajua alikuletea duniani kwa ajili ya kitu gani. Mungu wetu si Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Hata kama unamkimbia kama Yona, atakufuata huko baharini, kwa sababu amewekeza kwenye maisha yako, na kwa sababu amewekeza kwenye maisha yako, anataka ufikie kiwango ambacho amekusudia, kwa sababu atapata utukufu katika kile unachofanya. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Ngoja nijaribu hivi. Petro, malango yote yale hakupambana na shetani. Biblia inasema walimuomba Mungu kwa juhudi. Kitu cha kwanza, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Kuna sehemu ya kupambana na shetani, lakini cha kwanza